Habari Tanzania, leo nakuja na mashine backhoe aina ya Bobcat. Mashine aina ya Bobcat ndiyo tutaizungumzia leo hii. Hivyo basi sogea karibu nami, kaa kwa utulivu uweze kujua Bobcat. Bobcat ni backhoe, kampuni ya Bobcat. Hii ni Bobcat, Bobcat backhoe. Bobcat backhoe. Tunaenda ndani, nifuate. Okay, kama unavyoona Bobcat tukiwa kwa ndani. Na hapa ni michoro yake ya ndani, tukimaanisha kuna button hapa, double hazard, taa, na pia kuna button hapa, kuna AC button, na hii ni dashboard yake. Kuna hapa ni engine coolant temperature gauge, na kuna hapa ni RPM rotation, na hapa kuna diesel level gauge hii hapa. Pia kuna vitu vingi vingi vidogo vidogo, nadhani hivi sio vigeni kwenu. Na hapa mbele pia kuna joystick. Hii ni kwa ajili ya kufanya kazi kwa bucket la mbele, na hii ni hapa, hii ni handbrake, na hii ni handbrake. Handbrake. Pia kuna gear lever. Hii hapa ni gear lever kama unavyoona, ina gear namba 1, namba 2, namba 3, namba 4. Na kuna clutch. Clutch hii hapa, clutch iko hapa chini. Clutch ngoja nionyeshe clutch. Na unajua kidogo linachanganya hapa, ila clutch ni hapa, button yake ni hii ni clutch kama inavyoonekana. Alafu pia tukija kwa hapa mbele pia kuna stick hapa pia ni ya forward and reverse. Kuna forward, neutral, reverse. Alafu pia kuna hii hapa kwa ajili ya indicator. Indicator kushoto, indicator kulia. Pia kuna hii kwa ajili ya wiper. Hii hapa ukizungusha ni wiper. Ni wiper. Pia hapa chini tuna mguu wetu wa kushoto hapa. Hii ni brake. Hii ni brake. Hapa hii ni adjust ya steering. Adjust ya steering. Na hapa hii ni accelerator. Accelerator mguuni. Accelerator mguuni ni hii. Alafu pia tunazunguka upande wa nyuma, au kabla sija kuchanganya sana hapa mbele kwenye joystick yetu hii. Joystick yetu hii bwana haina utofauti na mashine zote ambazo unazijua wewe. Yaani kwa mfano kama hivi unaona njia ni zile zile kwamba ukinyanyua, ukirudisha nyuma, ukirudisha nyuma joystick yako hivi unainua bucket. Ukipeleka kulia hivi unamwaga kama kawaida. Ukipeleka kushoto na kunja kama hivi, na ukipeleka mbele unashusha bucket chini. Nadhani hapo nimeeleweka. Ngoja nigeuke upande wa pili kwenye bomu la nyuma. Kama ilivyo ada, huko ni upande wa nyuma, nazungumzia lile bomu pale nyuma. Unaona kama inavyoonekana Bobcat. Hapa kwanza kabisa tuje kwenye mchoro wa hapa nyuma, ufanyaji wa kazi wa nyuma. Kuna alama zinaonyesha hizi hapa. Hii alama kabisa na kuandikia hapa, hii alama ni jumlisha, tunasemaga yenyewe ni jumlisha. Ukikutana kwenye, ukienda kwenye JCB unakuta X, yani imekaa X. Lakini hii imekaa jumlisha, jumlisha pekee. Na maanisha ni hii stick, hii stick ya kushoto iko jumlisha. Pia na joystick ya kulia pia na mchoro wake hii hapa pia ni wa jumlisha, ni jumlisha vile vile. Alafu pia kuna joystick zingine hizi hapa mbili, hizi hapa mbili zipo kwa ajili ya kushusha miguu ya nyuma ama jeki.
Hii hapa ina mchoro wake kama unavyoonekana hapa. Alafu pia hapa kulia hapa pana kidude fulani chekundu hiki hapa, hii ni loki. Yaani loki ukipeleka huku una loki hizi joystick. Kwa hiyo hapa nakuwa huwezi kufanya kazi. Huwezi kufanya kazi ukishapeleka huku mbele. Ili ufanye kazi atakiwa uweke hapa, irudi nyuma. Kisha rudi nyuma hapa, una uwezo wa kufanya kazi kwa kutumia hizi joystick. Na upande wangu wa kushoto hapa pia kuna kakidude hapa. Hii kidude kipo kwa ajili ya accelerator. Yaani hiki ni kwa ajili ya kazi ya nyuma. Unapofanya kazi ya nyuma lazima uvute hii. Navuta hapa mpaka hapa. Ukishavuta hapa unakadiria tu hapa, ukivuta angalau ikifika hapa RPM hapa kwenye RPM ngapi, 15 hapa ngapi, ingawa ni hii ni RPM 15 lakini haisomeki RPM 15, inasomeka ukifika kwenye 15 inasomeka RPM 1500. Au ukifika kwenye maximum ufanye kazi kwenye RPM 1500 au 1700 hapa inakuwa mukide, unaweza kufanya kazi vizuri kwa huku nyuma. Kwa leo naomba niishie hapa. Nafikiri ukikutana na mashine ya Bobcat haiwezi kukuchanganya ukiwa kama operator. Haiwezi kukuchanganya Bobcat. Bobcat haina utofauti wowote na KT 428 F2, zote zinakuwa ni sawa. Alafu pia kuna hapa kakidude hapa, ili hapa dude jekundu hilo hapo, hilo unaliona, hiyo ni loki ya bumu. Kisha inua mgongo kaa sawa na shusha lile bumu na bana pale bucket inakuwa litembei. Ukitaka kutoa ile loki, au kuja nikuoneshe kabisa jinsi unavyofanya kazi. Nikuonyeshe jinsi unavyofanya kazi. Yaani kwa mfano kama hivi hapa, ukishaileta hapa, ukishakaa hivyo. Alafu pia kule natakiwa uikunje kabisa hivi. Hapa sasa ile loki ili uweze kuweka natakiwa uje hapa unavuta haka kakilungu haka hivi, imekuwa imepanda hapo juu. Hapo tayari ipo kwenye loki. Hapo ipo kwenye loki. Ili uweze kutoa loki tena hapo natakiwa unanyanyua tu hiki hapa. Sema sababu imebana kidogo, kisha nyanyua loki inakuwa imetoka. Mambo ni mukide. Okay, kwa leo naona tuishie hapa, na mambo mengine tutazidi kujulizana baadaye. Usikose kuendelea kunifuatilia mimi. Che Ntima Galau, Che Ntima Galau, au niite Yao Boy. Sio yule mchezaji wa Yanga, ila ni Yao Boy kutoka Uyaoni huko kusini mwa Tanzania. Okay, nafikiri tuko pamoja. Niwatakie siku njema, niwatakie kazi njema. Tuko pamoja. Endelea kunifuatilia kwenye Instagram, YouTube na mitandao mingine ya kijamii. Asanteni.